Hali gani mwanafamilia wa channel pendwa hii hapa ya Kileo Media, kama ndo mara yako ya kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Diamond Platnumz amjibu dada yetu Wolper na kuanza kumwambia kwamba yeye kama mwanamke ambaye anayejiamini na anaamini katika kila kitu ambacho anachokifanya kiko sawa, basi ni vyema akafanya maamuzi kabla mambo hayajaweza kuharibika, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinavyoendelea na tunatamani kuweza kuona kila kitu kikiwa katika misingi na mikakati iliyo imara, kwa sababu tunaona kabisa kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo anavyozidi kumpanda mke wangu. Kiukweli hili jambo sijapendezewa nalo na sitamani kuweza kuliona, kwa sababu kuna watu wengi ambao wamekuwa wakimkosea sana mke wangu, wao wanajiona ni wema sana kuliko mke wangu. Hili jambo linanikwaza na silipendi kiukweli. Hebu ifike kipindi huyu dada aweze kumpumzisha mke wangu, amekuwa akimwongelea sana pasipokuwa na misingi ya aina yoyote. Mimi kama mwanaume sasa nasema, lakini akiendelea kufanya hichi ambacho anachokifanya, basi mimi nitaamua kufanya maamuzi ambayo hatakuja kuyasahau katika maisha yangu yote. Bwana, mambo ndo kama hivi ambavyo unavyozidi kuona Diamond Platnumz amechechemaa kuweza kuhakikisha mke wake anapata misingi na misimamo iliyo imara kutokana na haya ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana mitandaoni. Ameshachoshwa na mambo ambayo bibi Wolper akiwa akimshutumu sana mke wake, kwa sababu anaona kabisa kila siku mambo yanazidi kubadilika na yeye anatamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakaa katika misingi na mikakati iliyo bora, lakini kuna watu ambao bado wanatamani kuweza kuhakikisha wanaangusha watu wengine ili wao waweze kupanda juu. Sasa kwa Diamond Platnumz yeye hataki kabisa kuweza kuliona hili, na amesema kwamba yeye kwa sasa ametulia na hatamani kuweza kuona watu wengine wakiendelea kumwongelea bibi Zuchu, kwani Zuchu ni moja kati ya mwanamke ambaye anayejielewa na kujitambua, hivyo na hapendi kabisa kuweza kuona hizi drama ambazo zinazoendelea kwa kipindi hiki, kwa sababu anaona bibi Zuchu anakosewa kwa hali na mali ile. Hivyo kila mtu yapaswa kuweza kutambua thamani yake kwa wakati huo, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yametokea katika maisha, hivyo yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora ili kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika weledi ulio imara zaidi. Bana, mambo ni mengi, mimi ni kusihi kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.